Huenda naibu rais Rigathi Gachagua na aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga watajipata katika kinyang'anyiro cha kuwa mbabe wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya. Njenga ambaye amekuwa na mvutano na naibu rais Rigathi Gachagua sasa anasema kuwa uongozi haupewi kwenye sahani ila mtu anajinyakulia. Na kadhalika. Maina Njenga ameonekana kuashiria kuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta anafadhili mikutano yake Njenga, na kwamba ifikapo tarehe 31 Disemba basi kutakuwepo na mkutano mkubwa kule Nyeri ambapo rais wa zamani Uhuru Kenyatta anatarajiwa kumtaja kama kiongozi mpya wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya.
This meeting that is going to be done in Kaviroini, it will be the mother of all meetings. The purpose of that meeting is Uhuru Kenyatta to come to that place so that he can say who he is supposed to give the mantle of leadership of Mount Kenya. And we are inviting everybody, including Gachagua.
Are you gunning to be the kingpin of Mount Kenya?
What I'm saying is this. It is not myself who is saying. Let the people decide. If we agree, it is them, it is them. If we agree, it is myself, it will be myself. And everything will be done. As we move forward, we don't want you to start addressing me like an ex-Mungiki leader. I'm a principal of Azimio. You should address me in a manner of good understanding. Tell these media people, they should address me as Azimio core principal. Yeah, I'm a party leader. I'm going to call you in Kasarani International Stadium to launch a new formation.